Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nilishakutaja Mheshimiwa Masache Kasaka.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, nami kuweza kupata nafasi niweze kuchangia katika bajeti hii ya kilimo. Kwanza niweze kuwapongeza waziri pamoja na naibu waziri na wizara kwa ujumla kwa wasilisho zuri, lakini pia kwa mwelekeo mzuri kwamba sasa tuanza kuona dira namna nzuri ya kilimo chetu tunavyokwenda kukipeleka. Mimi nianza kuchangia kwa kuongelea zao la tumbaku. Zao la tumbaku sasa hivi limekuwa halina tija tena kwa mkulima. Wakulima wetu sasa wamekuwa wanalima kwa mazoea, maana yake hawanufaiki nalo tena. Na ili tuweze kuwakomboa wakulima wetu hawa, lazima tujielekeze kwenye masoko ya uhakika. Maana yake yale makampuni ya ununuzi yanapokuwa yanakuja, huwa yanaweka makisio ya kununua, lakini pia makisio ya kulima. Kwa hiyo huyu mkulima wetu huyu hata alime vipi, kama atakuwa amelima zaidi ya yale makisio aliyowekewa, maana yake tumbaku yake haiwezi kununuliwa. Na kwa sasa hivi kwa wakulima wetu hao wadogo wadogo, wao wanaruhusiwa kulima kwa mkulima mmoja kulima eka 2 tu pekee. Lakini kwa gharama anayotumia kulima kwa eka 2, ana uwezo wa kulima kwa eka 3. Lakini hata akilima kwa eka 3, maana yake tumbaku ya kwake ambayo itanunuliwa ni ile eka 2. Sasa ili huyu mkulima tuweze kumsaidia, maana yake lazima aweze kulima zaidi ya eka 2 kwa msimu, ndio aweze kupata kipato cha kuweza yeye kuweza kumtosheleza na aweze kupata faida. Kwa namna pekee na tuishauri serikali ya kuweza kuwasaidia wakulima wetu hawa ni kutafuta masoko ya uhakika, makampuni yawepo mengi, ili makisio ya hawa wakulima yaweze kuongezeka. Ndio njia pekee ambayo tuweze tukawasaidia hawa wakulima wetu. Lakini jambo jingine kwenye swala hili la tumbaku, Mheshimiwa Spika, ni haya magredi wanaonunua, magredi yanayopangwa na makampuni kwa ajili ya wakulima wetu. Wakulima hawa wanapokuwa wamelima tumbaku yao, wao wenyewe huwa wanaigrade hii tumbaku. Sasa makampuni yanapokuwa yanakuja haya, na yenyewe yanakuja tena kuigrade upya ile tumbaku. Kitendo hiki huwa kinapelekea sasa hapa katikati wale wanaokuja kununua, kuja kugrade kule kwetu wanaonekana kama Mungu amefika. Lazima akifika siku hiyo mkulima lazima umnyenyekee yule, umlishe kuku vizuri, ili sasa aweze kuigrade tumbaku yako vizuri. Bila kufanya hivyo tumbaku yako inaweza kuwa kwenye grade nzuri, lakini yeye akaiundergrade. Na bahati mbaya sana kwa zao letu hili, kampuni ile usiposhindwa kuuza pale, maana yake huwezi kuuza tena. Kwa tunashauri sana serikali ione namna nzuri sana ya kukaa na haya makampuni hao wanao grade tumbaku, wao wawe na magredi wao, lakini sisi kama serikali pia tuwe na watu wetu ambao nao pia waweze kusimamia kuhakikisha kwamba makampuni wanapokuja kuweka magredi yao, na sisi pia tuseme kwamba hiki ndio kiwango ambacho kinatakiwa. Mheshimiwa Spika, kwenye swala hili la tumbaku, pia hawa wafanyakazi kwenye makampuni haya na wenyewe wanajiingiza kwenda kulangua hii tumbaku, kwenda kununua tumbaku hii kwa wakulima kwa bei ndogo, ili baadaye na wao waweze kuja kuuzia makampuni ambao wanafanyia kazi. Na hao wakulima wasipowauzia hii tumbaku wale wafanyakazi, ndio haya baadaye anakuja wanashindwa kupata magredi yaliyokuwa bora zaidi, na wengine hawapati kabisa masoko katika kununua. Kwa hili pia tushauri serikali iweze kuangalia namna bora zaidi kwenye hili hapa. Mheshimiwa Spika, nizungumze kidogo kwa wilaya yetu ya Chunya. Kule lilianzishwa zao mbadala ya tumbaku, zao la korosho. Zao hili lililetwa miche kwa maana ya serikali ilitoa ruzuku kuleta hii miche, lakini ilikuja tu awamu ya kwanza. Baada ya hapo ile miche tena haikuja. Baadaye halmashauri na yenyewe ilijitahidi kutoa fedha zake kuweza kununua miche kuwapatia wakulima wetu hawa, lakini na wao imefika hatua nao wameshindwa. Sasa sisi wakulima wetu kule wilaya ya Chunya wanashindwa kuipata hii miche mizuri zaidi ili wawekeze kwenye zao hili la tumbaku, kwenye zao hili la korosho. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kwenye zao hili la korosho, kwa kuwa ni zao jipya, maafisa ugani wetu ambao wapo kule Wilaya ya Chunya bado na wao hawajaweza kupata elimu ya kutosha kuhusu hili zao la korosho. Mimi nishauri wizara kupitia TARI na Naliendele waweze kuleta wataalamu wao mara kwa mara kwa maafisa ugani wetu hawa ili waweze kuwapa hii elimu, na wao maafisa ugani wetu kwa kuwa ndio wanakaa kule kule na wakulima hawa waweze kuwapa hii elimu ya mara kwa mara. Itaweza kutusaidia sana na ili zao liweze kwenda vizuri zaidi. Maana yake sisi tunaamini zao mbadala ya tumbaku ni korosho. Kwa lazima tuwekeze kwa kiasi kikubwa ili hili zao liweze kuwasaidia wakulima wetu. Mheshimiwa Spika, pia nizungumzie swala la umwagiliaji. Wilaya yetu ya Chunya tulipata bahati ya kuwa na skimu ya umwagiliaji katika kata ya Ifumbo. Skimu hii ilianza zaidi ya miaka 10 iliyopita. Ilianza kwa fedha za ufadhili wa nje, baadaye serikali ikaja kutoa fedha zake, lakini mara ya mwisho serikali kuja kutoa fedha mwaka 2013. Fedha zilizowekezwa pale ni zaidi ya bilioni 1, lakini mpaka leo maana yake tunasema zile fedha tulizitupa pale. Mimi niombe serikali kupitia Wizara ya Kilimo iweze sasa kurudi tena, iweze kuipitia hii miradi ambayo ilisimama kwa muda mrefu, ione tatizo lilikwamia wapi, ili baadaye waweze kuweka fedha na ile dhumuni kubwa ambayo ilikuwa limekusudiwa kwa ajili ya kujenga hizi skimu liweze kuwasaidia wananchi wa maeneo husika. Kata Ifumbo tunaitegemea sana kwa wilaya ya Chunya kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Ile skimu ikiweza kupata fedha za kutosha na ikiweza kufanya kazi, maana yake mboga mboga na vyakula vyote vinavyozalishwa kwenye skimu za umwagiliaji tutaweza kupata kutoka kata hii ya Ifumbo na wilaya ya Chunya ambayo tunaona kama wilaya kame tutaweza kupata vizuri. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Masache Kasaka.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.